Changamoto ambayo nimeandikiwa hapa. Mheshimiwa Mwenezi, acha niisome hii changamoto halafu niwaambie watu wa Ng'ambo jinsi ambavyo rais wetu, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuondoa changamoto kwa wanawake wajawazito na watoto wadogo. Mheshimiwa Mneki, Mheshimiwa Mwenezi, hii ni kero ambazo wananchi wameniambia ziko kwenye zahanati ambazo wanakumbana nazo. Na Mheshimiwa Mneki, unajua jinsi ambavyo mama amekuwa akipambana kuhakikisha Watanzania tunapata huduma bora za afya. Na hapa ninavyowaambia, mama ameingia madarakani. Ameingia madarakani ndani ya miaka 4.5 vituo vya afya vilikuwa ni 8547. Leo tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais tangu ameingia madarakani ameongeza vituo kufikia 12,849. CCM oye! Nani kama Dr. Samia? Ameongeza zaidi ya vituo 4,300 na ushee katika Tanzania nzima. Sasa basi, changamoto hii naomba niiseme ili wajue kwamba tutakwenda kuifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenezi, Mheshimiwa Mneki, wanasema hivi, kadi za kliniki za wajawazito wanauziwa kila kadi moja 20,000. Wakina mama, uongo kweli? Haya sio maneno yangu haya. Haya ni maneno ya wananchi wa kata ya Ng'ambo. Jambo la pili, wanasema hivi, kadi za watoto za kliniki wanauziwa shilingi 5,000. Jambo la mwisho, wanaomba tuboreshe vipimo katika zahanati ya Ng'ambo. CCM oye! Sasa basi, watu wa Ng'ambo, tusikilizane. Pamoja na hizi changamoto mlizonazo, ilani ya Chama cha Mapinduzi inakwenda kutatua changamoto hizi. Mheshimiwa Rais amesema kwanza, ndani ya siku 100 za utawala wake atatoa bima za afya kwa makundi manne kwa kuanzia. Na makundi hayo, moja ni kundi la watoto wenye umri kuanzia siku 1 mpaka miaka 5, atatoa bima za afya. Nani kama Dr. Samia? Lakini amesema katika makundi hayo atatoa bima za afya kwa wanawake wajawazito. Wakina mama hapa mpo? Tunaelewana? Tunaelewana? Wakina mama kule mpo? Tunaelewana? Tujifunge vibwebwe kweli kweli. Maana na sisi watu wa Tabora alhamdulillah, kwa hatuna wasiwasi. Uwezo wa kuijaza dunia tunao, au sio? Sasa mama amesema tutapata bima za afya, tukienda kwenye hospitali tutakwenda kupata huduma bure. Ukienda pale we unatakiwa uende na tumbo lako tu, si ndio? Kwa sababu vifaa vyote utavikuta hospitalini. CCM oye! Nani kama Dr. Samia? Kundi la tatu ni kundi la watu wenye mahitaji maalum. Kundi la watu wenye mahitaji maalum ni lile kundi la watu wenye ulemavu. Hawa nao watapewa bima hizi Siku 100 za Dr. Samia. Lakini kundi la nne ni kundi la wazee kuanzia miaka 61 na kuendelea. Kwa hiyo hii sio changamoto, hili linakwenda kutatuliwa haraka iwezekanavyo. Lakini Mheshimiwa Mwenezi, itabidi tutafute ustaarabu wa kujua kwa nini kadi zinauzwa. Kwa nini kadi zinauzwa kwa wajawazito na watoto? Yaani ina maana tusizae kwa sababu tunaogopa kulipia kadi kweli? Haiwezekani. CCM oye! Nitalifanyia kazi ndani ya siku 2.